Walifika kwa madaha, mbwembwe na densi. Kwa siku 3 mfululizo, Mombasa ilikuwa kiini cha utamaduni kutoka kote nchini Kenya. Kwenye baadhi ya vyumba, upishi wa vyakula vya jadi ulikuwa ukiendelea, iwe vyakula asilia vya baharini wanavyopendwa Waswahili au zile mboga za kipekee zinazopatikana kwa wingi milimani. Si vyakula, si mapambo, si ulimbwende. Kuna mengi hapa katika maonyesho ya kitamaduni ya Mombasa. Nami pia nimefika kujionea na pia kujionjea. Kwa mfano, maji madafu. Waziri wa utalii katika kaunti ya Mombasa, Binti Omar, anaamini kuwa tamasha hili litachangia pakubwa upatanishi baina ya jamii za Kenya ambazo hazipungui 42.
Kuna makabila mengi ambayo yamekuwa hapa Mombasa na tuna makabila mengi ambayo yanaishi Mombasa, na kila kukicha kuna watu zaidi wanakuja kuishi Mombasa. Lakini tukumbuke kuwa sote ni mandugu, tutangamane, tufurahikiane, sote tuna tamaduni zetu tofauti, lakini tuheshimiane.
Na huku waliohudhuria wakifurahia shamra shamra na pochopocho zilizoandaliwa, wengi tuliosema nao walionekana kuridhika na tamasha.
Nimesafiri kutoka Nyeri kilomita karibu 600 kuja Mombasa kujionea, na nimefurahi sana kufika huku. Nimeona mambo mengi.
A person without a culture is like
Mtu asiyekuwa na utamaduni ni sawa na punda milia bila mistari yake.
zebra without the stripes. By coming here,
Ni bahati mbaya sana kwa mtu kuondoka dunia hii bila kujua nini kipo ndani ya nchi yake.
knowing what is there in your country.
Nami pia singeachwa nyuma, huku wenzangu wakijivinjari. Basi nikavishwa rinda na dada huyu, kisha tukaingia uwanjani. Ferdinand Mondi, BBC, Mombasa.